Akizungumza na ZBC, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali amesema kikao hicho kimewahusisha mashehe wanaofungamana na ofisi ya Mufti wa Tanzania Bara na wale wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Kwa hiyo kikao chetu cha leo tumekuja vile vile kukaa kuyaangalia yale ambayo tuliyazungumza katika kipindi kilichopita, yametekelezeka kiasi gani na kuna mambo gani mengine mapya yanahitajika kuyazungumza kwa maslahi ya Uislamu wa Tanzania nzima na kwa maslahi ya nchi vile vile. Na kwa kuwa sisi ni viongozi wa juu ambao tumebeba jukumu zito sana la kusimamia Uislamu katika nchi, tunalazimika mara kwa mara kukaa vikao kama hivi.
Akifafanua ajenda za kikao, Shehe Zuberi amesema pamoja na mambo mengine pia wameweza kuzungumzia masuala ya hija ili kurekebisha kasoro ama za kimfumo ambazo zilipelekea kuleta usumbufu kwa kuwachelewesha baadhi ya mahujaji na kuwakwamisha wengineo katika kushiriki nguzo hiyo muhimu ya Uislamu.
Na mali ya amana Zanzibar haijamzuilia mtu kwenda, wala haijakuwa wao ni kikwazo cha mtu kwenda. Kuna matatizo tu yametokea katika baadhi ya taasisi zo zenyewe ndio zimefanya matatizo yaliyosababisha baadhi ya mahujaji wao wasende, jambo ambalo sisi tumelidiriki na kuweza kuliwekea utaratibu maalum kwa wale ambao hawakwenda, kama mlivyosikia, kama ni wafuatiliaji katika taarifa zetu za nyuma kuhusiana na swala zima linalohusiana na masuala ya hija.
Naye Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Kambi ametaja madhumuni kujadili mambo yanayowahusu Waislamu wa Tanzania ili kwenda sambamba katika nia moja na kuendeleza mambo mazuri na kuweka amani ya kudumu na kutokuwapo na ubaguzi kwa baina ya Waislamu na kwa wasio Waislamu.
Lengo la kikao hiki ni kuja kuendesha na kudumisha mashirikiano baina yetu sisi, ofisi kuu ya Mufti ya Zanzibar, ofisi ya Mufti ya Zanzibar pamoja na ofisi kuu ya Mufti wa Tanzania bara huku, ili tuwe kitu kimoja, tuwenye kufahamiana, mwendo mmoja, hatua zetu na nyayo zetu ziende sambamba.
Akifafanua maazimio ya kikao hicho, katibu wa Mufti Zanzibar Sheikh Suleiman Hamisi Soraga ameelezea baadhi ya mambo yaliyojadiliwa.
Kwa nini tukutane? Kwa sababu tuna masuala na tuna mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyafanye ili yafike kwa jamii zetu zote. Kuna masuala ambayo lazima tushirikiane, yametajwa baadhi, lakini kuna masuala vile vile, kwa mfano taarifa za kuandama kwa mwezi. Kuna swala linalohusiana pengine na baadhi ya machapisho ambayo tunatakiwa vile vile tushirikiane katika kuyaidhinisha kwamba haya ni vitu vya pamoja.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.